Mke wangu, yale yote niliyokuwa nikifanya nimeacha. Nimeacha pombe, nimeona nije nikufuate kule nyumbani uje tuishi pamoja mke wangu.
Sawa, nimekuelewa, lakini sio kama umenifuata nyumbani umenirudisha kwako, alafu mambo yakarudi yale yale.
Hapana mke wangu, naongea kweli toka moyoni mwangu kabisa.
Yaani nilivyokuwa ninaombea tufike nyumbani nikuulize yangu ya moyoni. Eh? Hivi mtoto wako mwenyewe inakuwaje damu zenu zisiendane? Tena leo naomba unipe jibu la kunyooka. Hey.
Nikirudi yale mambo ya nyuma yale, hakika nitakukimbia na nikiondoka sitarudi tena.
Nakuahidi sitayafanya yale yote ambayo
Ashura, hebu niache, naomba niache. Siko sawa kwa sasa. Hebu jaribu kuangalia swala la mtoto, tunafanyaje? Ndio anatokaje hospitali, anapataje damu? Alafu unaanza kuongea maneno kama hayo. Unajua kama nimechanganyikiwa? Au wewe tatizo unalichukua ni la kawaida?
Yaani wewe badala hata mwenyewe ujiulize, mtoto wako mwenyewe damu hamjaendana, halafu unakaa hapo unaweza kuniambia umechanganyikiwa. Hey, jamani.
Vipimo wakati mwingine vinakosea tu, eh? Hebu tuangalie basi tunapataje damu, tunamsaidiaje mtoto, anatokaje hospitali, alafu au mambo mengine tutajadili. Huu sio muda wa kuweka wivu Ashura. Eh? Hii tatizo ni kubwa, wewe tatizo dogo, nimeshapoteza pesa ngapi mpaka sasa hivi? Au wewe una rise za kwenda hospitali na kurudi kila siku?
Sasa hutaki kuniambia. Sasa baki na shida zako. Tusiongeleshane.
Unajua kama nakupenda,
Hata mimi nakupenda.
tafadhali usibadilike.
Toka kwa moyo wangu sitabadilika. Sawa.
Ashura. Njoo kama.
Kumbe unajua kuongea. Haya, niambie.
Nilikuwa na wazo. Hivi kwa nini kwa hospitali tusingejaribu ya damu yako? Labda zingeandaa na mtoto ningemsaidia.
Yaani ninakuuliza hutaki kuniambia, unaniletea mada nyingine kwamba niende nikamtolee mtoto damu. Sitaki.
Nimechanganyikiwa Ashura, siko sawa. Hii hali mimi haijawahi kunitokea hata siku moja.
Nitaangalia cha kufanya.
Kaa ufikirie kesho ndio hospitali ukapime bwana. Tuangalie damu yako kama inaweza ikafaa.
Wewe njoo njoo njoo, unakimbia wapi? Au nipige kelele za wizi saa hizi? Hela nilokupa kupanga chumba iko wapi?
Hamna, usijali. Afu umependeza.
Ah, usinishike bana.
Kwambia kama umependeza.
Hela kwanza.
Sawa mpenzi wangu, lakini kiukweli nimeitia kwenye biashara.
Yaani hela yangu mimi unaweka kwenye biashara. Nilikupa hela kupanga chumba, nilikupa hela biashara.
Shemeji, mambo vipi?
Besha. Poa za siku.
Fresh. Hujaachaga mambo yako? Vipi shemeji?
Niambie.
Mambo yako?
Niambie shemu.
Ah, fresh. Mbona siku nyingi sijakuona shemeji yangu?
Afadhali tumekutana maana huyu jamani nimemtafuta sana.
Naam. Uko wapi?
Nilikuwa nimetoka kidogo, nilienda chuo. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimerudi. Hata namba yake yenyewe sina.
Kweli shemeji?
Sina, naomba unisaidie namba yake shemu.
Acha masiala wewe. Ah, namba yake tu. Fresh. Mama. Aya.
Asante.
Ah.
Yuko pale pale
Nataka ijizalishe.
Ijizalisha nini?
Basi tuondoke, tutaongea basi.
Twende wapi? Wewe usiongee. Hela. Twende ukaonyesha unapoishi. Haya.
Sasa usinishike hivi.
Ni wapi kwanza? Maana ulikuwa unakimbilia huku, haya ni wapi? Ni huku. Haya twende.
Usifanye hivyo bwana, sasa hivi gani bwana?
Ah, mshikaji bado yuko pale pale.
au kama
Mimi nifikiri miaka yote hii mko wote mko pamoja na nini. Kwa hiyo mizunguko yote hii hapa uko unapiga kitabu au sio?
lazima itokee, maana mimi na yeye tunapendana sana. Si unajua?
We, acha masiala. Basi mimi niko hivi shemeji, au sio?
Kwa hivyo
Naelekea zangu chini kutafuta mishi, au sio? Mambo yakiwa fresh nini?
sawa, vizuri kupambana mwanaume, si unajua?
Namba yangu mimi si unayo?
Namba yako ninayo mwanangu.
Kwa hiyo fresh nini? Taongea basi. Mimi niko hivi.
Haya, fresh. Haya, poa.
Poa.
Kwa hiyo hapa ndo kwako?
Ndiyo nakaa hapa. Humu ndo napoishi.
Nakuuliza swali unanijibu hapa ndo kwako?
Ni hapa tunapoishi.
Haya, hela yangu nilokupa, tafuta chumba.
Sasa mimi nashindwa kabisa kuelewa. Najua wewe umenipa pesa, nina makusudi nitafute chumba, lakini mimi nimeona niingize kwenye biashara, nina makusudi kesho na kesho kutwa sio tena naanza kufuata wewe eti mai ninunulie kitu fulani, ninunulie kitu fulani. Ina maana hii hela iwe inajizungusha.
Nimekupa hela ya kupanga chumba tuishi. Umechukua hela umeenda kupeleka kwenye biashara. Inahusiana na nini?
Sawa, najua kwenye hilo naomba basi nisamehe mpenzi wangu. Sawa.
Unatiatia huruma nini wewe?
Hebu nisikilize basi tusikie huko basi mai.
Hela nimekupa ya chumba iko wapi?
Basi usijali. Nitakutafutia siku kadhaa tu nitakulipa.
Siku kadhaa. Ila kwa sababu nishajua unapoishi nitakuja. Nachotaka ni hela ya chumba nilokupa tuishi. Nitakuja kuchukua hela yangu ya kesho kutwa. Leo mwisho, nikija kesho kutwa hela yangu.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Mimi naenda.